Naitwa Kapteni Selemani Semunyu, ni mratibu mkuu wa Peaktime Media na Peaktime Sports Agency, ambao tunashughulika kubwa zaidi ni kukuza vipaji vya Watanzania, lakini tulianza kwa kuangalia michezo ambayo kwa namna au ya pekee ni michezo ambayo haipewi nguvu kama ilivyo michezo mingine. Nakumbuka tulivyoanza harakati zetu za mchezo wa ngumi, Yasin Abdallah Ustaz wakati huo alinifuata na kuniomba niweke nguvu pia katika mchezo wa ngumi, lakini nikawa na sita sita, lakini baadaye nikaamua kuingia na kwa shinikizo kubwa na kutoka kwa aliyekuwa kamanda wa polisi wa Kinondoni wakati huo Charles Kenyela, na kwa kuanza kunipa bondia Thomas Mashali ambaye alikuwa amewekwa ndani, lakini akasema basi atawapa dhamana, na mimi nikawa dhamana, nikamchukua. Baada ya kuanza naye kwa mapambano takriban matatu ambayo pia tulimchezesha bondia Mada Maugo, tulimchezesha Rashidi Matumla katika miongoni mwa mapambano ambayo tuliyafanya, na baada ya pale tukawa tumesimama, lakini tukaamua kurejea tena katika boxing mwaka 2012, lakini pia tukaona mwaka 2019 tukasema sasa tuje na mapinduzi ya ngumi, na tukasema sasa tunaingiaje kwenye boxing? Tukasema tuanze na kuzitoa ngumi kule zilizopo kwa maana uchochoroni, tuzilete mahala salama. Ndio kwa mara ya kwanza tukapeleka ngumi Mlimani City na wananchi wakapokea, wakakubali, na sasa mpaka sasa ngumi ziko kwenye hali hii ni kutokana na jitihada kubwa ambazo tumezifanya, lakini pia na wadau.
Jina langu ni Zulfa Macho Kankara. Kuna baadhi wananifahamu kwa jina la Queen of the Ring, ambaye ni UBO champion katika uzani wa kilogramu 52. Boxing ni mchezo ambao ninaupenda tangu nikiwa mtoto. Ila siku zinavyozidi kwenda mtu ndo unakuwa unatambua kwamba hichi ndio kipaji changu, na awali nilianza kujifunza boxing kama self defense na sikujua kwamba michezo inaweza kuwa ajira. Lakini baada ya kutambua kwamba michezo ni ajira, nikaamua kujikita zaidi katika huu mchezo. Na mpaka sasa nina takriban mapambano matano na nimefanikiwa kushinda yote kwa manne kwa pointi na moja kwa knockout.
Unajua siku zote bwana, kila kitu kinaendana na huruka ya mtu. Unajua tokea awali nilikuwa ni mgomvi sana, nilikuwa mtundu sana, mtu wa vurugu mechi. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio imekuwa ajira kwangu mimi. Nilianza kucheza amateur, nimecheza zaidi ya mechi 80 na kitu hivi. Nimecheza amateur nikiwa katika timu ya jeshi ya wananchi Ngome. Baadaye mwaka 2011 12 nikaingia katika professional boxing. Mpaka hivi sasa niko huku, niko kama bingwa.
Ukiongelea zaidi kwenye swala zima la professional boxing katika nchi yetu ya Tanzania, ni kwa sasa hivi naona kwamba kuna imepiga hatua kwa kiasi kikubwa sana, hata tukikompea na miaka ya nyuma, ambapo naweza kusema hata mimi nilikuwa sijafikiria hata kuingia kwenye boxing, ila ni kwa mshabiki kama watu wengine. Kwa naona sasa, naiona Tanzania sasa hivi imebadilika hata kwenye masuala ya boxing, naona kama imepiga hatua kwa kiasi kubwa. Hata tukiangalia kwenye swala zima la fight zile ambazo zilikuwa zinaandaliwa zamani, mtu ukisikia kwamba anacheza labda na mtu labda Marekani, labda anacheza na mtu labda si wa South Africa, lazima utajua kabisa lazima huyu amesafiri ameenda South Africa. Lakini sasa hivi naweza kusema kwamba naweza kuwasifia wale wanaoandaa mashindano, mapromota. Naweza kusema kwamba sasa hivi kuna kitu ambacho kimebadilika sana tofauti na miaka ya nyuma kwenye boxing. Boxing sasa hivi imekua. Boxing sasa hivi inaonekana. Yaani naweza kusema kwamba iko sawa na michezo mingine tofauti na kipindi cha nyuma.
Sasa hivi ngumi zimefika kwenye jamii. Kila njia utakayopita unakutana na watu wanakusimulia jina, au ukipita sehemu mtu anakuonyesha kidole, ukipita unakuta watoto wadogo wanakushangilia, wanakuuliza maswali mawili matatu. Kwa hiyo tumetengeneza energy nyingi sana katika jamii ya Tanzania. Lakini na ushauri wangu pia wanakuja kwa mapromota nao. Kidogo ongezeni basi maburungutu kidogo mwanangu, ili twende sawa kutokana na jina la Dullah Mbabe basi na yeye awe kweli Dullah Mbabe.
Na boxing kwa upande wa wanawake pia kuna wigo mkubwa sana umeongezeka sasa hivi, kwa sababu kutokana na hamasa kubwa ambayo iliyopatikana kwa upande wetu sisi wanawake. Zamani inaweza kusema kwamba mtu unaweza ukawahesabu wachezaji, unaweza kusema wachezaji wako wanne, watatu au watano, kiasi kwamba zile competition za mashindano hata mtu akili yako ina focus kumwaza tu mtu labda nitaletewa mtu wa nje na nini, unacheza na mtu unarudiana hata mara tano. Lakini sasa hivi naweza kusema kwamba boxing kwa wanawake imekuwa, na hii ni kutokana na uandaaji wa mashindano kutupa nafasi wanawake kuonekana katika mashindano mbalimbali, na hiyo pia ikawafanya kuwa inspire wanawake wengine kuongezeka. Kwa hiyo Boxing sasa hivi kwa wanawake naona inakwenda kasi sana.
Tusiwe wanafiki, lakini tuongee ukweli. Peaktime Media ambaye ikiongozwa na mkurugenzi Captain Simunyo iko vizuri sana katika ABCD, inafanya shughuli zake vizuri, na kiukweli kwa mimi tokea ameingia nadhani mimi nimecheza na nadhani mapambano lake moja, la pili nitacheza mwezi wa 7 tarehe 24 dhidi ya Twaha Kiduku. Kiukweli bado sijaona dosari yoyote kwa kampuni ya Peaktime.
Tukiongelea Peaktime kama waandaaji wa mapambano mbalimbali, naweza kusema nimeongelea Peaktime kwa sababu ni mmoja ya watu ambao wameweza kuandaa mashindano ya aina yake. Nikiongelea mashindano ya aina yake kama pambano la Malkia wa Ulingo, pambano ambalo halikuwahi kufanyika. Naweza kusema ndo mara ya kwanza, na ni pambano ambalo limetuinua wanawake pia na limefanya kwamba watu waelewe kweli katika hii tasnia ya boxing kwa upande wa wanawake kuna watu ambao wanaweza pia. Na naweza kusema naongelea Peaktime, lakini nyuma yao kuna watu ambao walisupport Peaktime mpaka kufikia kufanya mambo makubwa kama yale ambao waliyofanya. Wako wengi sana, lakini naweza kusema baadhi yao ambao kwa sasa hivi nawakumbuka. Naweza kusema kwamba kulikuwa kuna Azam, kulikuwa kuna Asas, kulikuwa kuna Afya, Kebs Hotel. So ni watu ambao wengi ambao wadau walijitokeza na kumpa nguvu Peaktime mpaka kuweza kufanya mambo makubwa kama hayo, kuandaa fight kama ile pale ya Queen of the Ring, na kweli imeonekana. Mimi naweza kusema kwamba Peaktime wanajituma na watu wengine pia wanafanya vizuri, wanatusukuma kikweli, wanatufanya tuweze kufikiria kwamba ndoto yetu itakwenda kuwa kweli.
Tunawashukuru sana Azam na vyombo vingine vya habari, Clouds Plus, Waandishi Global, Euromax, Smart Gin na wengineo ambao kwa kweli wameweka nguvu kubwa sana katika kuwekeza katika mchezo huu, na jitihada zao kwa namna moja au nyingine zimeleta mafanikio makubwa, na sasa ngumi hapa ilipo ndipo imefikia na tunaendelea pakubwa zaidi. Tumeona ngumi za wanawake ambazo hazijawahi kufanyika Tanzania, na tumeona ngumi za kufanyika Mlimani City sio kichochoroni, na sasa tunakwenda kuweka historia nyingine kwa kuwa na ngumi za namna yake. Naweza kusema hizi ni Night of Revenge ambapo tutamkutanisha Dullah Mbabe na Twaha Kiduku. Niwaombe wadau na serikali kwa ujumla waendelee kutusapoti kama ambavyo wamekuwa wakitusapoti sambamba na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kupitia kwa afande wetu mkuu wa majeshi ambaye amekuwa akitupa sapoti kubwa sana, na imani hata hili tutalifanya katika viwango ambavyo havijawahi kutokea. Nawashukuru sana nyote, nawashukuru kwa kuja, na hii yote inaonyesha namna gani familia yetu imezidi kuwa kubwa, lakini panapokuwa na Mwenyezi Mungu, tunapomcha Mwenyezi Mungu, basi umoja wetu unakuwa wa dhati na maendeleo ya kweli tunaweza kuyapata.